Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wale wanakuja kuwagombanisheni nyinyi hapa kwamba Pemba na Unguja si wamoja, Wazanzibari na Wabara si wamoja, nyinyi mnatengana. Haya, Mchaga na Mkuria mmeshaoleana. Hata sijui hiyo vurugu itakuwa ya aina gani? Maana Tanzania tumeshakuwa moja tu. Hivi hivi hiyo vurugu itakuwaje? Mtafakari nyinyi wenyewe wananchi wenzangu kwamba mnakuja kugombanishwa nyinyi kama nchi ili mtengane. Sasa mle kwa Wachaga wamejaa Wakuria, wamejaa Wakwere, wamejaa Wahehe. Hivi itakuwaje? Huku kwa Wahehe, huku kuna Wakuria, kuna Wachaga, kuna hivi, huo mkanganyiko huo itakuwaje? Huo mkanganyiko. Lakini ni wajibu wa kutafakari nyinyi wenyewe. Ni wajibu wa kutafakari nyinyi wenyewe. Leo hii wachimbaji wadogo wote watafukuzwa kwenye migodi, wapewe wazungu. Halafu wachimbaji wadogo eti mwende mkampigie kura huyu. Itakuwa ni ajabu sana. Ukienda kule Geita kule, Rais kafanya mambo makubwa sana. Makubwa sana. Lakini wananchi wa Geita mimi siwaelewi pia wana ajenda gani na Mbelgiji. Wananchi wa Mara, niseme wananchi wa kanda ya Ziwa kwa mfano. Wananchi wa hapa Pwani hapa. Wananchi wa Dar es Salaam hapa tuna Ubungo Interchange, hamna sasa hivi foleni hamna. Rais anawaambia anataka kuwawekea vitu vya msingi zaidi. Halafu kuna watu hawaeleweki wanaenda kwa Mbelgiji eti nao. Mimi nitafurahi sana kama kwa Mbelgiji mnaenda kumshangaa, halafu kura mkampigia Magufuli. Lakini naomba mtafakari sana. Amani yetu ndicho kitu cha msingi. Utaifa wetu ndilo jambo la msingi. Mshikamano wetu ndilo jambo la msingi. Waandishi wa habari mmekuja kunisikiliza hapa kwa sababu ya amani tulionayo. Mnatoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Umetoka nyumbani kwako kufika hapa kwa Cyprian bila kuguswa na mtu, bila kusikia mlio wa risasi, bila kuulizwa na mtu. Hiyo ndio Tanzania. Leo kuna mtu anataka akiingia madarakani aanze kutunga sheria kwa shtaki marais wastaafu, alafu nyinyi mnafurahia. Ndio mnataka mkampigie kura huyo. Leo mimi naomba niongee tu, alafu ninyamaze. Sasa mtakuwa mnajadili wenyewe. Nijiandae na mimi kwenda kupiga kura na familia yangu kwenda kumpigia Magufuli tu. Kabisa. Ndio maana leo nimekuja nimejiandaa kweli kweli. Hawa vijana waliotengenezwa kwa ajili ya kuleta vurugu Tanzania wajue wameshajulikana. Wako Tanzania nzima na mnajulikana. Na nimetaja hayo majina baadhi, lakini mjue nina majina ya vijana karibu 5,000. Na nitakuwa nayataja kwa kila wakati nitakuwa nayataja. Lakini aim yangu ni kuambia kwamba mnajulikana, acheni kutumika, acheni kujiandaa kwa vurugu. Unakuta kwenye lile grupu lile, unajua kuna kitu cha ajabu. Kwenye lile grupu hata Lema yumo. Lema ni mbunge na ni kiongozi. Halafu Lema anaposti kisu kina damu, anawapostia wale vijana. Yaani mbunge anahamasisha watu wachinjane kwa visu. Kwenye lile grupu lao la WhatsApp. Lema huyu huyu Lema anaposti kisu kina damu. Maana yake ni nini? Ana ajenda gani? Ndio mimi nasemaga jamani, wao wananiombea tu nikae benchi. Maana kuna watu humo hawatakiwi kabisa, wanatakiwa waguswe kila wakati, wanaguswa guswa. Kwa sababu Mwalimu Nyerere alivyoijenga nchi hii, unajua watu huwa hawajui. Wanadhani Nyerere aliamka tu na wale wenzake waliopigania uhuru wa nchi hii. Mwalimu, hapa mlipo nyinyi hapa kuna makabila karibu yote mko hapa. Mwalimu alitumia akili kubwa sana kuwaweka muwe wamoja nyinyi. Alikuwa halali, alikuwa na tafakari. Hivi nchi kama kubwa Tanzania hii, nikiwaacha leo eti kwa majimbo, kaskazini wawe na nchi yao, alafu kuwe na kanda ya kati, alafu kuwe na kanda ya ziwa, alafu kuwe na kanda ya sijui ya nyanda za juu kusini. Kila kanda inakuwa na kiongozi wake, alafu tunakuwa na kiongozi mmoja wa juu. Alafu kwenye zile kanda kuna wengine hawana madini kabisa, kuna wengine hawana maji kabisa. Tungekuwa salama sisi. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alitengeneza kitu ambacho dunia nzima inajifunza na kila siku anawaza hivi mwalimu alitumia akili gani kuliweka nchi kubwa kama hili, makabila 121 si 123 kuwa kitu kimoja. Maana vijana siku hizi na wenyewe tunawazaa tu wanakuwa tu hawajui hata historia.
Na mimi nashauri labda serikali irejeshe hii historia, somo la historia hii iwekwe kwenye kila eneo, kuwepo, iwepo hili somo. Vizazi hivi vijue umuhimu wa Mwalimu Nyerere na amani yetu, umuhimu wake. Kwa nini leo Mchaga na Mjita na Mkuria wanawasiliana tu na imekuwa damu moja? Vijana wetu waambiwe. Sudani walililia mkate, leo nchi limesambaratika lote, na yule Bashiri yuko gerezani sasa hivi, ndio maisha yamekuwa magumu kuliko zamani. Yaani Mbelgiji yeye anasema kwamba anataka haki tu, ndo anacholilia. Haki gani? Mimi sielewi. Kwa sababu kama ni uhuru, Tanzania tushapata uhuru. Kama ni haki, haki zipo. Anataka haki gani Mbelgiji? Kama anataka kazi, si amuombe Rais Magufuli akishaapishwa kuwa rais, amuombe hata ampe kuwa mkoa basi. Hata ampe uwaziri tu kama alivyo hapa kinambatia kule ubunge. Kwa sababu anachohitaji nini? Kama anafikiri atakuwa na njaa, amwambie Rais Magufuli, mimi bwana, ukishaapishwa nipe hata ukuu wa mkoa basi, ili nchi yetu iendelee kuwa salama, kuliko kuweka watu barabarani eti mimi sitakubali. Yaani lazima kiwake. Alafu kikiwaka, Tundu Lissu ana wajomba pale Singida, ana wajukuu pale, ana wakwe zake pale. Na sio Singida tukumbuka Tundu Lissu kamuoa Mkuria. Na ni Mkuria wa Serengeti pale. Maana yake Tundu Lissu huyo huyo ambaye anataka watu waingie barabarani, ana shemeji zake pale Serengeti. Yaani Tundu Lissu na wale Wakuria wale wameshakuwa kitu hiki. Halafu anataka wale Wakuria waingie barabarani, maana yake bibi zake wauliwe, kaka zake wauliwe, shemeji zake wauliwe. Hiyo ni akili au ujinga? Sasa ninaomba kidogo nigusie mambo mazuri aliyoyafanya rais wetu, angalau kidogo. Maana haya mambo huwezi kuongelea mambo ya kijinga haya, halafu pia usiweke miradi mikubwa kama hii ambayo rais anaijenga. Sisi tumesema tu tunakumbushana kumbushana. Na hii miradi ndio ambayo Tundu Lissu anataka kuifuta yote. Yaani siku akiapishwa tena anafuta yote. Kumbukeni ujenzi wa reli ya SGR ni trilioni 7 karibu na milioni 500. Lakini mpaka sasa Watanzania wenyewe wameshalipa karibu nusu nzima ya hiyo hela. Na ni hela zenu hizi hizi, maana nyinyi mna online TV hapa, nyinyi baadhi mnafikiri nyinyi mchangii. Mnalipa milioni 1 ile kila mwaka. Hiyo milioni 1 inaenda kule SGR. Inarudi kwenye madarasa. Inarudi si kwenye nini? Kwenye madawati. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnaomiliki hizi TV mnachangia pato la taifa. Na pesa yenu tayari imeshatumika. Ni trilioni 7 na milioni karibu bilioni 500. Na nusu nzima ya pesa imeshatolewa. Alafu Tundu Lissu anataka kuua mradi. Mradi wa kufua umeme wa maji ambao unasimamiwa na shirika la umeme la taifa TANESCO. Mradi huu unahusisha ujenzi wa bwawa lenye uwezo wa kufua umeme wa megawati 2115. Nchi yetu ina shida ya umeme mpaka leo. Nadhani tuna mpaka sasa tuna megawati karibu tuko kwenye 1000 na ushe hivi. Lakini tunahitaji megawati kama 2000 mpaka 3000 hivi ili umeme uweze kukaa bila matatizo yoyote. Rais kaishaanza hii kazi, Tundu Lissu anasema anakuja kuvunja. Kuna miradi mingi ambayo mzee wetu huyu ameifanya. Na tuna wajibu sisi kuilinda hiyo miradi bila aibu na kuitetea, na Watanzania mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba uende ukapige kura ili miradi iendelee kutekelezwa, ama uende ukapige kura ili miradi iuliwe. Sasa wewe Mtanzania lazima utafakari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.